Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mtazamaji katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe channel hii. Lakini asante kwa kwamba unaendelea kushare nasi maoni yako na comment ya kwako kuhusiana na taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo tunaendelea kuziweka hapa. Asante pia kwako ambaye kwa mara kwa kwanza kabisa unatembea katika channel yetu, basi usisite kusubscribe channel hii na kuweka alama ya kengele ambayo itakufanya wewe uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali za kimichezo na burudani. Lakini uwe mwanafamilia katika channel yetu na uendelee kuhabarika na kuburudika na taarifa zetu za michezo ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi ni sakata la Moses Phiri ambalo limekuwa likiendelea kufukuta ndani ya klabu ya Simba. Kama ambavyo tuliweza kuona basi ikiandikwa na waandishi wengi, kila mmoja akija na uandishi wake juu ya sakata ambalo lilikuwa likiendelea, na hii ni kutokana pia na madhambi ambayo alikuwa amechezewa Moses Phiri. Tuliweza kumuona afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na hii ikiwa ni mara baada ya mchezo ambao ulimalizika dhidi ya Kagera Sugar, Simba kulazimishwa sare ya bao 1-1, lakini wengi wakilalamika kwamba Moses Phiri alifanyiwa madhambi na uongozi au marefa walikuwa wamekaa kimya katika hili, lakini wachezaji wengi wako kwa lengo la kumuumiza Moses Phiri. Kwa hiyo Ahmed Ally akaweza kulizungumza hili, ambapo tuliona aliandika katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram kwamba moja ya assignment waliokuwa nayo wachezaji wa Kagera Sugar ni kumuumiza Moses Phiri, na hakika walitimiza ipasavyo. Lakini huwezi kuwalaumu wao kwa sababu huwezi kumpangia silaha adui, lakini yupo mtu ambaye angeweza kuzuia hili lisitokee ama angetoa adhabu stahiki kwa wakosoaji, lakini hakufanya hivyo, na sina hakika hajui ama ni makusudi tu. Asema ukitazama intentions ya beki hakuna aliyekuwa na lengo la kucheza mpira kwa makusudi, aliufuata mguu wa Phiri. Hii ni dangerous play, mchezo hatari, na watu wote duniani wanajua ni nini kilipaswa kuamriwa hapo. Ndicho ambacho alikiandika Ahmed Ally mara baada basi ya madhambi ambayo alikuwa akichezewa Moses Phiri. Lakini tuliona pia Hassan Bumbuli ambaye alikuwa ni afisa habari pia wa klabu ya Young Africans alikuja na kumjibu Ahmed Ally katika hoja hiyo ambayo aliandika juu ya Moses Phiri, akasema Moses Phiri apambane, anajua wazi soka sio blues. Wachambuzi wote na waandishi mnajua soka ni mchezo unaohusisha physical contact. Ukiwa mshambuliaji jua kwamba kuna mabeki watakukaba. Neno kukamia lipo tu, ukikamiwa na wewe kamia, lakini hakuna lele mama. Kwa hiyo Phiri afanye kazi yake, waandishi na wachambuzi tufanye kazi yetu, waamuzi nao wafanye kazi yao, hakuna kupangiana namna ya kutekeleza kazi. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho pia aliweza kukiandika aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli katika mtandao wake wa kijamii. Tulimwona pia Haji Manara naye aliandika kwamba Mayele akifanyiwa madhambi akichezewa rafu mbaya dhidi ya Ihefu na michezo mingine iliyopita. Hili halizungumzwi, linaonekana ni jambo la kawaida, lakini ameguswa Phiri basi watu wanazungumza. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni woga wa uthubutu kwa mchezaji Moses Phiri. Sasa hii leo afisa habari Ahmed Ally amekuja na kujibu yale yote ambayo yamekuwa ni majibizano ya kimtandao ambayo yanahusisha sakata la Moses Phiri kuchezewa madhambi, huku wachambuzi wakilipuka, lakini tukiona pia maafisa habari wa klabu ya Yanga na wenyewe pia wakizungumza kuhusiana na hili. Huyu hapa ni Ahmed Ally anatujuza pia hali ya Moses Phiri ambaye kimsingi imelazimika apelekwe hospitalini na huenda akakaa nje muda mrefu basi akiuguza jeraha, kwamba hakuvunjika lakini kuna namna jeraha lililopata linahitaji muda mrefu zaidi wa kimatibabu. Ahmed Ally anatujuza.
Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu tulimaliza salama mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar pale Kaitaba, japo matokeo hayakuwa mazuri sana kwa upande wetu, lakini hayo yameshapita na sasa tumeanza rasmi maandalizi kuelekea mchezo wetu unaofuata dhidi ya KMC ambao utapigwa tarehe 26 kunako dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza. Timu imesafiri jana kutoka Bukoba kuja Mwanza. Tumefika jana hapa Mwanza, vijana wakapumzika, na hii leo kwa mara ya kwanza vijana wanafanya mazoezi katika uwanja huu wa Nyamagana, ikiwa ni maandalizi rasmi sasa ya kuelekea mchezo wetu dhidi ya KMC. KMC kwa kufuata kanuni ambayo inawaruhusu wamechagua uwanja wao wa Kirumba kuwa ni uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Simba. Kwa hiyo tutacheza nao hapa kwa ajili ya kupigania alama tatu. Niseme tu tayari maandalizi yameanza na tuko tayari kwa ajili ya mchezo huo. Ya, ni kweli Moses Phiri Jenerali aliumia kwenye mchezo dhidi ya Kagera Sugar, na sisi kama Simba tunasikitishwa na aina ule wa mchezo ambao walicheza wachezaji wa Kagera Sugar. Tunafahamu mpira ni mchezo wa kugusana, ni mchezo wa nguvu, lakini matumizi ya nguvu yanayozidi huwa ni faulo na adhabu yake anatakiwa mchezaji ambaye amefanya kosa hilo aadhibiwe, lakini katika mchezo ule haikuadhibiwa na hatimaye unaona Moses Phiri akaumia. Unaweza ukaona kwamba tangu dakika ya kwanza wachezaji walidhamiria kumuumiza Moses Phiri. Kila alipogusa mpira alikuwa akichezewa madhambi na hatimaye wakafanikiwa kweli, Phiri akatoka akatolewa nje ya uwanja akiwa na majeraha. Baada ya kufika hapa Mwanza jana akapelekwa hospitali akafanyiwa kipimo na hii leo amekwenda tena hospitali kufanyia vipimo. Baadaye majibu yatatoka ili sasa tuweze kujua atakaa nje kwa muda gani ama ameumia kwa muda gani. Lakini taarifa njema tu ni kwamba vipimo vya awali ambavyo vimefanyiwa hapa Mwanza imethibitika ya kwamba hajavunjika, mguu bado uko salama, lakini ndani kwa ndani ana maumivu. Kwa hiyo tunasubiri majibu rasmi yatoke ili tuweze kugundua, tuweze kujua atakuwa nje kwa muda gani. Lakini tutoe rai vile vile kwa wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania. Hii ndiyo kazi yao. Anapaswa kujilinda yeye mwenyewe kama mchezaji na kulinda afya ya mchezaji mwenzake, kwa sababu wote wanaishi kwa kutegemea mpira. Hii leo ukimvunja mwenzio haujaiathiri tu timu yake, lakini umeathiri maisha yake pamoja na familia yake. Vipi ikikutokea wewe? Kwa hiyo tucheze mpira mgumu, tukabane, tusicheze mpira laini laini, lakini isifikie mahala ya kuchezeana rafu za makusudi. Lakini wapo watu ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia sheria, kwa maana kwamba kama mtu anafikia mahala anafanya rafu za makusudi, basi yupo mtu ambaye amepewa mamlaka ya kuadhibu na kusimamia hizo sheria. Tuwaombe tu na tuwakumbushe kwamba wawe makini, kwa sababu kuna rafu nyingine unaona kabisa kwa jicho la kawaida ni rafu ya makusudi. Kwa hiyo tuwalinde wachezaji ili waweze kutimiza malengo yao na malengo ya klabu yao. Mtu anaweza akasema Simba tunapiga kelele, tunalialia, lakini tunapigania haki za wachezaji, haki ya klabu na haki ya maisha ya huyo mchezaji. Simba tumeshawahi kumuuguza Shomari Kapombe zaidi ya miezi 6 akiwa majeraha na hatukupiga kelele kwa sababu tuliamini ameumia kwenye mchezo. Hii leo Peter Banda yuko nje kwa zaidi ya miezi 3, hatupigi kelele kwa sababu tunajua ameumia kwenye mchezo. Hili la Moses Phiri tunapiga kelele kwa sababu tunaamini kabisa ameumizwa makusudi, lakini wapo watu wenye dhamana ya kuzuia wachezaji wasiumizane makusudi. Tunachokifanya ni kupigania haki za wachezaji. Hii leo unaweza ukajiona umefanikiwa kumtoa mchezaji asimalize mchezo ili wewe beki ukapata ahueni, lakini umeathiri vipi maisha yake yule mchezaji? Kama angevunjika angekaa nje kwa muda gani? Umeathiri maisha ya mchezaji, umeathiri na wale ambao wanamtegemea. Kwa hiyo hatupiganii tu maisha ya Moses Phiri, lakini kwa wachezaji wote, na ndio maana tunasema wachezaji anapaswa kujilinda yeye mwenyewe na kumlinda mchezaji mwenzio, kwa sababu haya ndiyo maisha yao. Unapomuumiza mwenzio, manake ni kwamba unazuia asitimize kazi yake, manake ni kwamba asipate riziki kwenye kazi yake. Ndio maana tunapigania ile kuona ya kwamba kila mtu anacheza kwa amani, anamaliza kwa amani, anapata matokeo aliyoyapata, basi tunaondoka. Na yule ambaye amefanya hayo makosa makusudi aadhibiwe, na ndio maana kuna kuonywa, kuna kadi ya njano, kuna kadi nyekundu. Yote hii ni kwa ajili ya kuwalinda wachezaji.
Sawa, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Una maoni gani katika hili? Na je, umeiona rafu ambayo amechezewa Moses Phiri na rafu ya Fiston Mayele na wachezaji wengine unazitazama vipi? Maoni yako ni yapi? Usisite kutuandikia hapa. Endelea kuisubscribe channel hii, share kwa wengine ili waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali za kimichezo na za burudani. Kumbuka hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.